Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Na karibu mtangazaji wa Njochi TV, ninakualika kufuata matukio yetu. TV hii inakupa habari zinazojiri katika tarafa la Fizi na sehemu zingine za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mashariki. Katika habari za muda huu tunakujuza kwamba askari jeshi mmoja wa taifa wa maji amefatua risasi kwa raia wengi na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 6 kwenye kijiji cha Kazimia. Kazimia ni kijiji ambacho kinapatikana tarafani Fizi kwenye sekta ya Nganja, grupementi ya Bashikalangwa kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika. Kwa mujibu wa duru zetu ni kwamba boti hiyo ilikuwa imetoka Kazimia kujielekeza Panguma. Ilipokuwa maeneo ya kivuko, ndipo askari jeshi mmoja alianza kukorogana na mke wake na kuanza kufyatua risasi kuelekea kwenye boti ambayo ilikuwa watu 6 ndio wamefariki, pakiwemo mtoto mmoja na askari polisi mmoja ambaye alipatikana ndani ya boti hiyo. Alitaka kumjibu askari jeshi huyo ambaye alikuwa akifuatilia watu risasi. Hali hiyo imezua hofu kubwa na kuleta hali ya wasiwasi. Ni watu 6 ndio wamekutwa maiti na 9 ndio wanapatikana kwenye hospitali kuu ya pale Kazimia kwa ajili ya kupata matibabu. Mwandishi mmoja wa kituo cha utangazaji habari pale Kazimia Raka FM amefuatilia tukio hilo na kutuambia kile ambacho kilitokea sehemu hiyo.
Kuna boti ilikuwa inatoka hapa Kazimia kuelekea Nguma. Sasa kufika maji, askari kilichotokea kijulikani, mara moja kufyatua risasi, alianzia mara moja kwa mke wake. Baada ya kumfyatulia mke wake risasi, wakasambaza sasa risasi mtumbwi mzima. Hivyo wengine wakateremka chini ya mtumbu ili kujificha, wengine wakawahi kukimbilia maji, ila ni wengi ambao wameweza kupoteza maisha. Ni 6 kwa sasa hivi tuko kwa hospitali, 6 wamefariki na 9 ndio ambao wako majeruhi, wanawake 4 na wanaume 4, ikiwemo mtoto mmoja. Baada ya kufanya hicho kitendo, akaamua kujifuatilia mwenyewe risasi na akaangukia maji. Ndipo wenzake walikuja mara kumchukua maji, na hivi wako naye sehemu yao kule kwa major. Aiache kwa sasa sijajua kwa sababu bado niko hapa hospitalini na baadaye ndo nitateremka kule kwa major. Hata hospitalini hali kwanza ni kutulia, isipokuwa tu ni jazba tu ambazo watu wanazo tu na masikitiko makubwa, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, watu kufa hivi kiholela sana na majeruhi mengi kiasi hichi, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa kazini. Hivyo watu huzuni kubwa sana.
Hivyo hali ilivyo Pakazimia ambako majonzi yametanda kabisa na vilio ni vingi, jambo ambalo watu kujiuliza, jeshi la taifa lipo pale kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali yake, iweje tena iwe chanzo la kupiga watu risasi na kuwaua ovyo ovyo? Tumewasiliana na msemaji wa jeshi la taifa kwenye operesheni ya Sokola ya pili Side Side kutoka Uvira. Marke ametaja kwamba habari hiyo pia wanazo, lakini wanasubiri kupata maelezo kamili kutoka viongozi wa jeshi tarafani Fizi ili kuongea kwenye vyombo vya habari. Ifahamike kwamba swala la wanajeshi kupiga raia risasi linaendelea kuripotiwa kila mara katika tarafa la Fizi na maeneo mengine ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako siku za hivi nyuma ndani ya sekta hiyo ya Nganja kijijini Lulimba, askari jeshi mwingine wa taifa alimfuatilia bwana mmoja ambaye alikuwa ni mfanyabiashara pa Lulimba na kumupiga risasi na kumuua papo hapo, ambaye amekamatwa pia na raia siku chache zilizopita na kupelekwa kwenye uongozi wa kijeshi eneo hilo kwa ajili ya kujibu kwa makosa yake. Mimi ni Lubunga Bako wa Njochi TV, endelea kufuatana nasi, endelea kujiunga nasi, endelea kuwapa wengine hizi habari zetu ili waendelee kunufaika vya kutosha. Bye bye.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.